Bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria leo imepitishwa kwa mbinde kufuatia mjadala mkali kuibuka kuhusu sheria ya ndoa ambayo inakinzana na sheria ya dini, kimila na ya serikali ambayo inatumika hivi sasa. Hii leo katika Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 13 ilikuwa ni zamu ya Wizara ya Katiba na Sheria kuwasilisha hotuba yake ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo waziri mwenye dhamana ameliomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 383 kwa ajili ya wizara hiyo.
Vipaumbele vya wizara na taasisi zake vimebainishwa kuanzia ukurasa wa 90 hadi ukurasa wa 93 wa hotuba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 wizara na taasisi zake inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 12 milioni 676 laki 205 elfu, ikiwa ni maduhuli ya serikali kama inavyoonekana kwenye jedwali namba 5 katika ukurasa wa 93 wa hotuba hii.
Baada ya hotuba hiyo ndipo hoja zikaibuka ambapo wabunge walitaka kujua siku mahususi ambayo wizara ingeleta sheria hiyo bungeni ili waifanyie marekebisho na si kuipitisha kwa wadau kuitolea maoni kama ambavyo hivi sasa inafanya, ilhali mahakama imeshaamua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hizi zinakinzana. Kuna sheria ya mtoto inasema kwamba umri wa mtoto ni miaka 18. Ukija kwenye sheria ya Education Act, mtu akimpa mimba mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 ambaye ni mwanafunzi anafungwa jela miaka 30. Sasa kama unamfunga mtu akimpa mimba mwanafunzi ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, kwa nini unaruhusu mtu kwa nini unaruhusu mtu amuoe mwanafunzi mwenye miaka 15? Haina logic. Sheria zinakinzana, sheria ya ndoa, sheria ya mtoto na sheria ya Education Act.
Kesi hii ilifunguliwa 2016 Mahakama Kuu ikatoa maamuzi na ikasema kifungu 13, 17 ni unconstitutional. Sasa swali, tusipoheshimu kinachosemwa na mahakama yetu, tena kinatuambia hii ni unconstitutional, na wote tumeswear hapa, tumeapishwa hapa wote, tumeshika katiba tukasema katiba lazima tuheshimu. Hakuna kitu kibaya sana kama utakutana na maamuzi ya mahakama inasema kifungu hii ni unconstitutional, alafu bado tunavuta miguu kuleta marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani na kwa kuwa serikali ilienda Court of Appeal na wakashindwa vile vile, na bado mahakama ilisema nendeni mkabadilishe sheria. Mheshimiwa Waziri, I think the most reasonable thing ni useme unaleta marekebisho haya bunge la Septemba. Ukisema utaleta bunge la Septemba utaeleweka. Ulipokuwa unasema kwamba umeleta kwenye kamati ya katiba na sheria, mimi nadhani labda ni bunge lililopita, lakini mimi ni mjumbe wa kamati ya katiba na sheria. I don't remember.
Watu huko watoto wanajua ni zamu yetu sisi, yaani kama ni kubutua mpira tumebakishwa sisi tu, na sijui kama tunajua tunayemzungumza ni mtoto. Sasa mimi ni mama na ni mama wa mabinti. Mimi ningeolewa nikiwa na miaka 14, leo msingekuwa na Nusrat ambaye nazungumza hapa leo. Siko tayari kuingia kwenye listi ya watunga sheria ambao tutashindwa kufanya marekebisho ya sheria ya ndoa. Haiwezekani. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi wa kuamua, na sio kama tuna mashaka na serikali, lakini ukiumwa na nyoka unakuwa na wasiwasi. Ni muda mrefu sana tumejadili kuhusiana na sheria ya ndoa na namna ambavyo inakandamiza haki ya watoto na mtoto wa kike kupata elimu na kuaccess resources. Kwa hiyo tuombe sasa serikali, tumeshamaliza kukusanya maoni tumeshasema, na tunajua kuna changamoto huko, ndio maana tulitaka pia sheria za kimila na sheria za nyingine za hivyo vingine ambavyo mnapata navyo kigugumizi.
Bunge hili tukufu sisi wenyewe tumetunga sheria mbalimbali ambazo zinatambua umri wa mtoto ni zaidi ya miaka 18. Kuna sheria mbali, sheria za jinai, SOSPA inatamka kabisa umri wa mtoto wa kike, yani ukijihusisha katika mapenzi na mtoto wa kike wa chini ya miaka 18, awe ameridhia awe hajaridhia, amekubali hajakubali, huo ni ubakaji.
Kwa hiyo sheria zetu nyingi, hata kwenye sheria ya elimu imejibainisha kabisa kwamba mtoto inabidi aende shule.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Zainab, malizia.
Okay. Kwenye sheria kuna sheria ya elimu, lakini hata ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kwamba umri wa mtoto inabidi uwe kuanzia miaka 18 kuendelea. Kwa hiyo sasa mahakama yenyewe imetupa tafsiri na kusema kwamba kifungu cha 13 na kifungu cha 17 cha sheria ya ndoa kinakinzana.
Kumekuwa na majadiliano ya muda mrefu kuhusu mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo kwa muktadha imekuwa ikikinzana na sheria ya mtoto ambayo inamtambua mtu mwenye umri wa miaka chini miaka 18 kuwa ni mtoto. Vilevile mahakama ya rufani ilitupa rufaa ya serikali ya Tanzania iliyokuwa ikipinga hukumu ya mahakama kuu iliyobatilisha vifungu vya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 vinavyoruhusu mtoto wa kike chini ya umri miaka 18 kuolewa. Asia Gamba, Mwanzo TV.